Katika fursa hii niseme matatu. Jambo la kwanza, masista wa Gemma, kwa historia ya maisha Mtakatifu Gemma na kwa maridhiano na wapassionist, karibuni. Basi mnavaa hiyo alama ya pasio, sio jamani eh? Kama ningekuwa mwanahabari kama sister hapa, ningetengeneza mkanda wa picha ya Yesu. Huo mkanda ungeanza na tukio la Yesu msalabani anakufa, kwa sababu ni tukio ambalo linalotusaidia sisi kuomba, kuonja mapendo makubwa ya Mungu, na kwa hiyo hata uaminifu wetu kama ambavyo waraka kwa Wafilipi sura ya 2 inavyosema, alikuwa mtii, alikuwa mwaminifu mpaka mauti. Hivyo ambavyo ndivyo ambavyo kila mtu anayeitika wito anavyopaswa kuishi na kujitolea. Hilo la kwanza. Jambo la pili, nilishukuru shirika kupitia wale ambao walipewa dhamana hiyo kwa kunipa fursa hii ya kuwatafakarisha hawa wanaorudia nadhiri na kuazimisha hata hii misa ya kuhitimisha. Lakini sambamba na shukrani, nipende tena kuwapongeza hao ambao wanabaki katika nia ya utawa, na sisi tunawaahidi sala zetu ili kwamba Mungu aendelee kuwa nanyi daima katika hayo majitoleo yenu matakatifu. Na jambo la mwisho basi, nimtakie tena kila mmoja wenu heri ya siku hii ya Mei Mosi, kuienzi kazi kwa mfano wa Mtakatifu Yosefu mfanyakazi.
Kipekee sana kwa wale waliorudia nadhiri, kwa niaba yangu binafsi na niaba ya mkuu wa shirika na uongozi mzima wa shirika la Mtakatifu Gemma, ninakushukuru wewe Padre kwa kuitikia kwako. Utayari wako na unyenyekevu wako umetufundisha mengi. Asante kwa maelekezo uliowapatia wadogo zetu na mpaka kwamba wamethibitisha mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba wako tayari kuyaishi maisha haya. Uliniuliza jambo kwamba ukaniambia haijawahi kutokea kwamba sister amesema kwamba altarini mimi sitaki. Kaambia sijui, ila ilishawahi kutokea kwa historia kwamba mtu ameenda altarini akaambiwa hebu njoo kwanza, ukaitiwa sakristia, ndio mwisho wa habari. Lakini basi kwa neema ya Mungu amethibitisha ya kuwa wako tayari kuyaishi yale walioahidi. Asante kwa wema wako, naendelea kuwa mwema. Tunaomba radhi kwa kuwa kwa kweli una majukumu mengi, lakini utayari na unyenyekevu wako kama nilivyosema umetufunza mengi. Asante, tukutakie kila lililo jema, na asanteni pia masista kwa kushiriki. Kwa kuwa tungekuwa wachache, mimi nasema ni wengi kwa sababu masista wengi fadha wameenda mafungo, kwa hivi ungeona kwamba ukumbi umejaa, lakini basi tuko wachache kwa sababu masista wengi wameenda ritiriti. Basi asante, tukutakie majukumu mema na siku njema pia.
Jamani, asanteni kwa yote na Mungu awabariki. Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Ninyi kwa kutambua ukubwa wa upendo wa Mungu aliowajalia kwa kutoa maisha yake katika mwanaye Kristo kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu, na mmehiari kumtolea maisha yenu mkiishi maisha ya nadhiri, na mkitambua kwamba mnaweza bado kuendeleza kazi ya uumbaji wa Mungu kwa njia ya kazi ya bidii na endelevu. Awalinde na kuwabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani. Haleluya, haleluya.